Kwenye ndoa, unapoingia kwenye ndoa unaingia kutatua matatizo ya watu. Yaani huyo mwenzako ambaye mumeungana pamoja ana weaknesses nyingi ambazo mwenye kuzitatua ni wewe. Wengine hawajui kusema, wengine hawajui nini, wengine hawajui kushukuru, wengine akianzisha kajambo muombe Mungu tu masikio yako yawe na uvumilivu. Wengine ni wakimya, wengine wako hivi. Kila mmoja na matatizo yake. Na ndio maana kila ndoa ina matatizo yake, na matatizo ya ndoa hayajawahi kufanana. Ndio maana mtu asikwambie ishi kwenye ndoa yako kama sisi, kwa sababu nyie matatizo yenu sio kama ya kwetu. Ndio maana tutakapofika kule mbele kwenye kile kipengele kikuu ambacho watu wanakisubiri kwa hamu, kila ndoa ina shida zake.